Naam, watazamaji, shughuli za usafiri zimetatizika siku ya leo kule jijini Nairobi, maeneo ya Githurai, kutokana na maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi, na waandamanaji tayari wamefunga ile barabara ya Thika Super Highway. Kwani ni nini ambacho mtazamaji wangu kimetokea mpaka maandamano ya dharura yakafanyika siku ya leo? Mtazamaji, nitakuwa na kuelezea kwa kiundani, lakini kwanza na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, kule Githurai jijini Nairobi, wananchi wameandamana siku ya leo wakipinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kuwafurusha kutoka kwenye lile eneo ambalo walikuwa wanafanyia biashara pale Githurai. Zaidi ya wafanyabiashara 2,000 wataathirika endapo ule ubomoaji utafanyika kwenye lile eneo pale Githurai. Na ni jambo ambalo mtazamaji wangu wananchi wameamua kulipinga kupitia kwenye maandamano, kwa sababu kulingana na maoni yao mtazamaji wangu ni kama sio mpango wa serikali, bali kuna mtu ambaye anataka kuinyakua ile ardhi. Ile ambavyo ile shughuli inaendeshwa ya kutaka kulibomoa lile eneo haina uwazi, na wala serikali haitaki kufafanua ni nani ambaye anahusika, ni county government ama ni serikali gani ambayo inahusika kufanya ubomoaji wa yale maeneo ya biashara ya wale watu wa eneo la Githurai. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka uweze kujionea vile ambavyo ilivyo kwa sasa. Tayari maandamano ni makubwa, barabara zimefungwa, waandamanaji wanaiomba serikali iweze kuingilia kati na kuleta suluhisho, kwa sababu wale watu ambao wanaonekana kuhusika kufanya ubomoaji pale ni watu ambao wako tofauti na mpango wa serikali. Githurai traders set fire and block roads to protest planned eviction aimed at constructing a new bus station. Mtazamaji, inasemekana ya kwamba kunataka kutengenezwa bus station kwenye lile eneo, lakini ile bus station mtazamaji wangu haiwezi kuwa zaidi ya kilomita 1 kwa sababu wale wafanyabiashara kwenye lile eneo nimekuambia ni zaidi ya 2,000, na sidhani kana kwamba bus station inaweza kuchukua zaidi ya kilomita 1. Mtazamaji, hebu jionee mwenyewe vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa, lakini nakukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Hatutapata hizi picha.
Kwa sababu kuna kura wamekuja wamemark vibanda, wamemark mahali watu wanafanyia biashara, eti wanataka kubomoa. Lakini tunajua hakuna barabara inajengwa, hakuna mradi yoyote ya serikali inaendelea. Lakini shida yote tumejua kuna mtu mmoja ambaye ameris illegally hapa kwa reli.
Tulikilia kwa gavana.
Sasa anataka ati awe na open space ya biashara zake.
Tulikilia kwa gavana watuambie ni ya nani. Tunataka kujua ni ya nani.
Sasa kutoka hapa ambayo ni kama kilomita 1, ati hizo biashara zote zibomolewe na watu waende nyumbani. Na ndio sasa watu wote Githurai wameamua eti hawatakubali hiyo maneno iendelee. Hapa ni watu wamekaa zaidi ya miaka 30 wakifanyia biashara.
Tumepata baba zetu wakifanyia huku.
Lakini ile mambo inaendelea ni ukora mtupu, kwa sababu hii marking wanakuja kuifanya usiku. Kwa sababu kunaonekana hakuna serikali inahusishwa kwa hii maneno. Hii ni maneno ambayo inataka kudhalilisha mipango yote ya serikali ambayo iko nayo kwa hawa watu wadogo.
Watuambie gavana.
Na inastahili ati leo hiyo notice walipatia ilikuwa inaisha leo. Kwa hivyo walikuwa wamepanga kubomoa leo. Hii mpango ni zaidi ya watu 2000. Dini kutoka hapa mpaka Mwihoko. Watu wale wanafanyia biashara pembeni mwa barabara ni zaidi ya watu 2000. Sisi tunataka serikali iingilie. Na ile rais alituambia mambo ya reli atatupatia soko. Saa hii ajue hatukupata soko, ni mtu mmoja alipata, na ndiye saa hii anaendelea kutuhangaisha.
Nimesema hii soko inafaa, hii barabara tumeamua tutoke. Ukiangalia utapata kutoka hapa kwa reli mpaka huko juu ndio imewekwa X. Lakini imewekwa X side moja, haijawekwa X side mbili, because sasa hivi ukiangalia kuna vitu ziko hapo kwa barabara. Mbona hazijawekwa X? Inamaanisha kuna kitu inaendelea, sio barabara inatengenezwa. Tunastahili kutolewa kwa hii barabara, watu wengine wakuja wajenge, wafanyie biashara huko. Na hiyo biashara ukiangalia, biashara hiyo kibanda kama hiyo inalipishwa 20,000 na 25,000. Mimi mtu kama mimi wa kuuza sufuria nitatoa 25,000 na 20,000 wapi?
Inasemekana tumepewa.
Naam, watazamaji, visa vya ubomoaji na unyakuzi wa ardhi hasa kule jijini Nairobi ni jambo ambalo tumekuwa tukilishuhudia mara kwa mara. Na serikali ambayo inastahili kumtetea mwananchi ndio serikali ambayo imeonekana kujihusisha na wale wanyakuzi wa ardhi maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Na ni jambo ambalo mtazamaji wangu William Samoei Ruto aliwahi kulizungumzia na kulikashifu na kusema kwamba atakapoingia uongozini atahakikisha visa kama hivi vya ubomoaji wa majumba na unyakuzi wa ardhi vitakomeshwa, lakini bado ndiyo mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Zaidi ya familia 10,000 sasa hivi zimeachwa bila makao hapa nchini Kenya baada tu ya William Samoei Ruto kuchukua uongozi pale mwaka wa 2022. Mambo ndio yamezidi kuwa mabaya zaidi. Wananchi wanazidi kupoteza ardhi yao, wanazidi kupoteza mali zao kwa watu ambao wasiojulikana, watu ambao hata hawana stakabadhi zile ambazo zinafaa, stakabadhi ambazo ni halali. Wengine hata hawana stakabadhi, lakini kwa sababu wako na uwezo wa kusaidiwa na serikali, unaona wanawazidi nguvu wananchi, na ndio wananchi saa zingine wanalazimika kuingia kwenye maandamano ili waweze kudai haki. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha.